Magumu anayoyapitia Wema Sepetu tangu mama yake mzazi atoe kauli nzito kidogo kwenye siku yake ya mfanano wa kuzaliwa ameyaweka wazi leo bana. Unafahamu kama Wema Sepetu bana, baada ya mama mzazi kuondoka siku ile ukumbini na nini, unajua vitu vingi vilimkuta Wema, lakini mimi na tulikuwa tufahamu, lakini tulikuwa tunatamani pia kuona anaelezea. Lakini hiyo siku pia kuna vituko vingi ambavyo Whozu alivifanya. Wema Sepetu anaweka wazi kupitia hapa Hot Chamber. Unaweza pia kuzungumza na mimi tukawa tunaenda sawa tu. Hili tulidiscuss mimi na wewe bandugu, lakini hapa ningetamani tufahamu kosa la mama yake na Wema Sepetu lipo wapi leo. Ningetamani kupita na huu ujumbe kwa staili kama hii hapa, kwa sababu sitotamani sana kuona na kuwa mzungumzaji wakati vitu vipo hadharani. Watu wamezungumza mengi bwana. Kuna huyu jamaa ameandika ujumbe mrefu sana juu ya hili ambalo Wema Sepetu analizungumza na namna ambavyo anamlaumu mama yake mzazi. Anaitwa Cox Dawa Yao, mtaalamu wa makomenti, anasema yani mama kumwambia Whozu ahame kwako unaenda kunywa pombe, angekuambia hataki uwe na mahusiano, si ungejitundika drip ya gongo da. Aya bana, jamaa anashangaa sana baada ya Wema kwenda kulewa siku ile bana. Anasema kweli leo ndio nimeamini, kwani Mange Kimambi anamuitaga nyumbu Wema Sepetu. Kuna ujumbe mrefu nisema nitapita nao kwa ajili yako. Nafikiri embu nijitahidi, kama nitaishia njiani basi sawa, lakini hapa tutapata point. Huyu jamaa ameongea mengi sana bana, inaweza kujitosheleza nafikiri. Anasema hivi ni kweli wa Tanzania peke yao ndo huwa wana uchungu sana na mama zao kuliko watu wa dunia nyingine, au Tanzania peke yao ni dunia ndani ya dunia nyingine tofauti? Hivi mmemuelewa Wema nyie wote mnaomuona Wema ni kama hana akili? Wema yupo kwenye neno pale, hapakuwa sehemu sahihi ya kuyasema yale na hii ndo pointi ya msingi sana. Swali kwenu nyie wenye wazazi wasokosea like wao, hao wazazi hawakuumbwa na sio dhaifu. Jamaa ameendelea pia kutoa pointi zake. Ukimnukuu yeye anamaanisha kwamba Wema anacholaumu ni kwamba kwa nini mama aliongea pale mbele ya Kadamnasi. Anasema je, hayo ndo mahusiano ya kwanza ya Wema mama yake kuyajua na kuyaona? Je, kwa nini hajawahi kukemea mahusiano mengine ya zinaa dhidi ya Wema enzi ya yule mwanaume aloleta shida kati ya Wema na Kajala? Yupo SK. Je, mama Wema hakuwa anajua kama Wema yupo kwenye mahusiano ambayo sio rasmi na sahihi wakati wa Diamond? Je, mama Wema alikuwa wapi kupinga vikali hili? Au kwa kuwa title ya Whozu kipesa haikuwa kama ya hawa wawili? Kama kweli anampenda mwanaye na ana uchungu na mwanaye, tulitegemea toka awali asingeruhusu mahusiano yake yote ambayo Wema aliwahi kuyaweka public na mama yake hakuwahi sema chochote. Mzazi anakosea pia, maana yeye si malaika, na huyu mama Wema angekemea hili kabla na sio kusubiri hadi kwenye sherehe ndo aje aseme kudhalilisha mwanaye anayesema anampenda. Kwenye hii picha mimi kuna vitu vingi vinanijia kichwani. Nafikiri hii imemfikia mama Wema Sepetu kuisema public kwa sababu kwanza niligundua siku ile ilileta picha tofauti. Watu wengi huwa wanaamini mama Wema yuko proud sana na mahusiano ya Wema vile ambavyo anaweka public, anapost na nini, lakini finally baada ya siku ile kila mtu amejua kwamba kumbe zile mbwembwe mama Wema huwa hazipendi, kwa sababu hata mama yake Wema sometimes anatukana kwenye mitandao, you know that. Pia kuna watu wanasema Wema huna mzazi, anashindwa kukukataza hizi kisi sio za kuposti na nini. So mama Wema amekuwa yupo kimya hivyo siku zote, lakini finally mama Wema ameamua kufunguka public, kila mtu ajue hapendi, na wengi walisema oh, kumbe mnatamba, mama zenu hawapendezwi na chochote mnachokifanya kwenye public. So huyo ni mama yake na Wema. Mimi naiona hiyo saidi kwa mama Wema ilimsafisha sana, though ilimdhalilisha Wema, lakini mara nyingi nafikiri kama mama maybe anamkataza tu wakiwa private, lakini mtoto ni hasikii. Je, vipi kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao na watu wanaamini pia kwamba mama maybe yuko proud na hiki ambacho kinaendelea? Mwisho wa siku sisi tumekuja kufahamu bi mkubwa ni hapendi hicho ambacho kinaendelea. So hizi ni mbanga tu za kawaida kwenye maisha zinatokea. Nafikiri sio mbaya, lakini sina zaidi kwa maana nimekubaliana na hiki ambacho mdau kakizungumza, ila point note ni kwamba mimi niligundua hivyo bana kwamba bi mkubwa at least basi inamweka sawa kwa upande wake. Jamaa amesema mzazi anakosea pia, maana yeye si malaika, na huyu mama Wema angekemea hili kabla na sio kusubiri hadi kwenye sherehe ndo aje aseme kudhalilisha mwanaye anayesema anampenda. Kingine, kama ni kweli yeye ni mzazi smart, hakutakiwa kuhudhuria kwenye sherehe ya mwanaye ambayo ilikuwa inamhusisha mwanaume ambaye siye mume wa ndoa. Kama mamake alivyotaka angegoma kuja ili iwe da. Nimesema huyu jamaa ameandika ujumbe fulani mrefu ambao nitaushare hapa. By the way ni mrefu sana. So let me stop this hapa and tuendelee na mambo mengine ama mitikasi mingine kadri time inavyoruhusu. Nafikiri nitarudi tena kuendelea na huu ujumbe. Wewe unafikiri Mama Wema alikosea wapi? Wema anasema siku ile ilimfanya anywe pombe sana baada ya mama yake kufanya kile alichokifanya siku ya birthday yake. Anasema ile siku ilikuwa ni ya furaha kwake, sio siku ya kumuumiza, na aliahidi pia kutokurudia tena kufanya birthday kwa sababu siku ile inamkumbusha machungu sana. Lakini anasema pia alikunywa pombe sana, na ile siku baada ya sherehe Whozu, kabla ya sherehe Whozu aliondoka peke yake akaelekea kusipojulikana. Lakini pia ukiachana na Whozu kuelekea pasipojulikana, mtu mwingine ambaye aliondoka anasema mama yake pia aliondoka kusipojulikana. Kwa hiyo Wema aliondoka na alibaki mpweke. Imekaa vibaya. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.